Kuchiti ni kwa watu ambao wapo kwenye ndoa, yaani wameoana, wamekuwa mme na mke. Lakini kwa mimi na wewe ambao hatujaoa wala dada ambaye haujaolewa, hiyo haitwi kuchiti wala haitwi kusaliti. Hiyo inaitwa kumtafuta mtu sahihi, kumtafuta mwenza sahihi wa kuoa naye. Hii, yaani mtu umelala na mtu mwingine anakuita wewe malaya, anakuita wewe msaliti, anakuita umemchiti. Dada, mbona una akili? Mbona hujiongezi? Mbona hutumii akili? Sasa mimi kama mimi hapa hivi nakuwa na mpenzi mmoja, ukifa ghafla, ukiumwa ghafla, ukifilisika ghafla, yaani kijana miaka 20 25 unakuwa na mshangazi mmoja. Huo mshangazi ukifa, ukiumwa, ukifilisika, hivi vitu hivi vinashangaza ujue. Unaambiwa kama mimi hapa hivi, oya, mimi kuna kipindi nilikuwa na mshangazi huo, mshangazi mmoja tu, lakini ghafla ukafa kwa ukimwi. Mimi binafsi nilikuwa natumia ARV, mpaka sasa maana nipo hai. Oya, niliteseka, nilihangaika kipindi hicho. Ndio maana mpaka leo nikasema mimi siwezi kukubali kubaki na mshangazi mmoja. Lazima nione mishangazi mitano, sita. Najua kabisa huu ukifa kwa ukimwi naenda kwa mwingine, ukifilisika kwa madeni naenda kwa mwingine, ukiumwa ghafla naenda kwa mwingine. Wewe mshangazi mmoja ukifa ghafla, kijana utateseka, utahangaika, utatangatanga. Hey, utaomba hapo kijana. Hem, badilika, tafuta mshangazi mitano, mshangazi sita hivi unakuwa nayo. Unajua kabisa leo silali njaa, mwingine kwa ajili ya simu, kodi, vocha, nguo na usafiri. Yaani unajua kabisa huyu mshangazi kwa ajili ya kitu fulani, huyu kwa ajili ya kitu fulani. Wewe unakuwa na mshangazi mmoja. Kijana hujipendi. Nakwambia, kijana wewe hujipendi, utakufa vibaya sana wewe. Hai.